Bora Imani Juma Mahenge aka Mahenge Junior. Leo niko na ndugu yangu.
Manjoseph Tembo.
Yes, karibu katika kipindi ukipendacho kijulikanacho kwa jina la Mastori ya Town. Hapa ndio sehemu pekee ambapo unapata mastori mbalimbali. Na wewe ndugu mtazamaji, tunakukaribisha kama una stori yako ya kufurahisha, kuelimisha na kuburudisha, karibu sana. Sasa leo ndugu yangu Manjos Tembo ana historia yake fulani hapa. Kwa hiyo naomba tukae tutazame na kumsikiliza. Karibu sana.
Asante sana Bora Imani Juma Mahenge.
Ndio.
Kwa majina ni Manjoseph Tembo.
Yes.
Karibu sana mtangazaji, na kweli na stori yangu hii, stori sio ya uongo, ni stori ya ukweli ambayo ilinitokea.
Yeah. Ndio.
Stori iko hivi. Siku moja nilitoka na rafiki yangu, tulikuwa tunaelekea Mombo.
Mm. Sawa.
Watu wanaokwenda Arusha au Moshi, hata wale wanaopita kwenda Nairobi wapi, wanajua Mombo ni sehemu gani.
Mm. Sawa, sawa.
Nilikuwa na rafiki yangu tunatokea Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Tukachukua gari yetu pale, nakumbuka ilikuwa Kamba ile Kamba ilikuwa inaelekea Nairobi.
Sawa.
Tukaenda sisi tukashuka Mombo pale.
Okay.
Mombo pale barabarani huwa watu wanauzauza sana mishikaki, ndizi za kuchoma.
Sawa.
Mimi na rafiki yangu tukatamani sana ile eneo.
Okay.
Umeona, baada ya kutamani ile eneo tukashauriana, bwana tushuke hapa tupate mambo yetu hapa.
Ndio.
Basi sisi tukateremka pale, tukawa tumependaenda kwenye kama vijimgawa fulani hivi, lakini vile vimgawa vya pale huwa vinauza mishikaki, ndizi, afu kuna mitungi pale.
Okay, okay. Ah, mambo ya pombe manake.
Aha.
Sawa, vijana hao bwana, sawa. Okay.
Sasa rafiki yangu yule ni mlevi, yaani nikisema mlevi ni mtu wa pombe sana.
Sawa.
Akaniweka baa. Ile rafiki yangu ni Mchaga.
Mm. Na samani pale gari ilikuwa inachukua muda gani mpaka mnapata muda wote kwenda kulewa? Yaani ikifika hapo.
Sisi tulishuka tukaamua, unajua utundu mwingi.
Okay.
Tukaamua ni kupoteza. Sisi tulikuwa tunaelekea zetu Arusha, kitu tukapamaindi pale.
Ah, kwa mlishuka kituo kile muendelee na mambo yenu ili gari au sawa.
Gari kaenda zako.
Ah, asante sasa nimekuelewa.
Sisi tukashuka pale.
Ndio. Mm.
Basi tukaingia kwenye kijibaa fulani kama vigrosari vingi sana vimepangana pale.
Sawa sawa. Ndio.
Nikaingia na rafiki yangu pale bwana.
Mm.
Tukawa tunaagiza moja moja, tunapiga mitungi, mishikaki, ndizi choma, pombe.
Mm. Sawa.
Basi tukapiga moja moja pale, kuangalia time hivi.
Mhm. Mm.
Time imekwenda sana. Tunafanyaje rafiki yangu?
Mhm.
Ikabidi bwana tuweze tutafute sehemu pa kulala.
Sawa.
Kwenda kwenda kuna hoteli moja hivi ni loji inaandikwa Masai.
Mm.
Kama kuna njia inapandisha Lushoto hivi kwa hapa pembeni, si inaitwa Usambaa, kitu kama hicho, ni kitambo sana, hata miaka 20 ishapita.
Mm. Mm. Ah, kweli muda mrefu sana ndio.
Yeah. Basi tukaenda pale tukachukua loji ile, tukachukua chumba chetu pale.
Mm.
Sasa mshikaji wangu ile pombe ikawa imeshuka chini.
Sawa sawa. Mm. Okay, kwa hiyo baada ya kuingia kichwani sasa imeshuka chini.
Ikashuka chini.
Sawa, wale wenzetu wanajua pombe ikishuka chini kuna maana gani, kuna tukio gani kubwa linatokea. Tuendelee mzee, twende kazi kaka.
Akaambia mshikaji, hapa hatuwezi kulala.
Eh.
Nikamwambia tunafanyaje?
Mm.
Sasa kwa pale barabarani kuna ka disco, yaani ni kama kuna kabaa lakini nyuma kama kuna kaukumbi ka disco, kile disco yenyewe kama uwani tu watu wanapiga muziki.
Mm. Ukumbi wa disco. Sawa. Ndio.
Na ninapoelezea kuhusu Mombo, kuna ile njia ya kwenda Lushoto, hapo kuna kasheli fulani hapa kadogo.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa tukaenda mshikaji wangu twenzetu bwana. Hapo mimi na mshikaji wangu tukatoka tukaenda mpaka pale.
Sawa.
Tukaagiza tena chupa moja mbili tatu.
Ah.
Ona kuna warembo warembo.
Okay.
Mimi nakunywa kwa kutegea kwa sababu mimi sio mnywa.
Sasa manake nyinyi mlikwenda kwenye ule ukumbi wa disco bana, mimi kwenye shughuli ya sawa.
Mshikaji kashindwa kulala, vitu vimeshashuka huko, umeona?
Mm, sawa.
Kwenda pale bwana, vikapita vitotos.
Mm. Mm.
Jamaa akaita.
Sawa.
Kuita kweli watoto wakaja pale.
Okay.
Sasa pale wanapenda penda sana kuvaa Kimasai sana pale.
Mm. Hapo Lushoto.
Hadi sio Lushoto, Mombo pale.
Ah, ni hapo Mombo, okay, sorry sana Mombo.
Sasa wale walipopita pale, jamaa akasema, mwanangu goma la Kimasai.
Mm.
Nikamwambia, bwana mimi sijui.
Mm. Mm.
Jamaa akajipa ujasiri, akamuita.
Mm. Sawa.
Kumuita yule akaja, akaambia agizia Masai, kumbe naye anapiga vitu.
Mm. Sawa. Huyu ni Masai wa kike yani.
Masai wa kike.
Okay.
Lakini walikuwa wawili, mmoja ndio yuko Kimasai, mmoja yuko kawaida tu.
Mm. Ndio.
Baada ya kumuita pale akampiga bia mbili.
Mm.
Yule Masai sasa alikuwa anaondoka zake, mshikaji ikabidi amuibukie kama kumsindikiza vile.
Oh, sawa.
Unaona, baada ya kumsindikiza yule Masai, kumbe jamaa kule kenda kuongea shida zake.
Mm. Okay.
Umeona bwana?
Ndio.
Kuongea shida zake, kumbe Masai kule ametiki, amekubali. Na akaja akanitonya mpaka pale, mimi napata vitu vyangu.
Sawa.
Kaambia mshikaji, bwana, goma limeshawaka.
Mhm.
nishapata mtu.
Kwa nataka na yeye anataka kubarikiwa sasa maana sawa ndio.
Nikamwambia bwana, sasa mimi nikamwambia it's okay, lakini na mimi nataka nikalale.
Mm.
Kwa hiyo twende pale pale kwenye ile loji, mimi nitachukua chumba kingine nipumzike, kwa sababu nimechoka na muda huu unakwenda.
Mhm. Sawa. Okay. Ni late tayari.
Na kumbuka kesho tuna safari ya kwenda zetu Arusha.
Mm. Sawa.
Basi jamaa tukashauriana, akasema sawa.
Mm.
Sisi tukatoka, mimi na mshikaji wangu na yule goma la Kimasai hao mpaka pale.
Ndio. Yeah.
Jina ile loji siikumbuki, kama sio Sambala,
Aha. Ndio, ndio.
lakini jina si tatizo, bora ujue tu ni sehemu gani.
Okay, ni kweli. Mm.
Basi tukaenda mpaka pale, tukamwita mhudumu akatupa chumba kingine. Kwa hiyo mimi nikaingia, uzuri tukapata vyumba jirani, yeye upande wa hivi, mimi upande wa hivi, natazamana hivi, umeona.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo mshikaji akaingia huko, mimi nikaingia huko, mshikaji akaingia na Masai wake pale. Sasa katika kukakaa nini, mimi nahesabu hesabu bati, usingizi hauji, na nasikilizia tu mwenzangu vipi huko, alafu sasa nimeona kapata mtu tofauti
Au uje, ndio. Yaani kama na hujawahi ku
kapata mtu tofauti na sio utamaduni zetu mtu wa kawaida kuwa na ujasiri wa kumfuata mtu Masai.
Masai. Eh,
Nikaona ile ni kitu tofauti. Kwa hiyo mimi niko macho kwamba niko mwenyewe.
ndio. Mm. Sawa.
Basi nahesabu pao kuna sikilizia mshikaji huko.
Game. Mm.
Simuona mara kidogo nasikia kelele.
Mm.
Nasema mshikaji vipi huko? Sikio kwa mbali mimi nalitegesha. Nasema kuna nini huko? Basi mimi nimekaa nasikilizia, yaani sikio langu liko huko.
Kwa mwanao yani.
Kwa mwanangu vipi huko?
Sawa.
Bwana, mara nasikia ile sauti inakuja kwa juu sasa.
Mm. Mm.
Yeah!
Yani makelele sasa.
Makelele. Mimi nasema isikuwa Masai anamjeruhi mwenzangu huyo.
Sawa. Ndio.
Ngoja mimi nifungue mlango. Ile kufungua mlango na muona mshikaji kafungua mlango anakimbia, anakimbilia kwenye room yangu.
Mm. Ni ndoto yako yani, okay.
Sasa mimi niko nashangaa.
Ndio.
Katika kushangaa pale namuona Masai naye anakuja huko huko anaita.
Mm. Kwako.
Kuja! Nasikia raha, nasikia raha, kuja! Sasa wakawa wanacheka, naambia mshikaji vipi? Anambia hapana, anambia mwenzako mbona nasikia, anasema nasikia raha, nasikia uroda. Hebu nenda mshikaji wangu.
Yeye unampoza mwanangu akaendeleze game kule, sawa.
Aende. Na yule Masai katoka kule kule kaja huku huku kwetu.
Kwenu hapa kwenye nyumba.
Kwa hiyo tuko watatu kwenye rumu hii moja.
Room moja.
Naambia vipi mshikaji? Anambia mwanangu mimi nifikia anataka kuniua huyo msichana, vipi?
Mm.
Si umeona hizo kelele? Nikamwambia lakini kelele mbona ni nzuri?
Mm.
Anasikia raha.
Sawa.
Si uende? Hapana bwana. Sasa baada ya kumuuliza yule Masai anasema hapana, mimi nilikuwa na feel.
Mm.
Umeona? Alikuwa anajisikia. Kwa hiyo zile kelele zote yule Masai alikuwa anajisikia.
Mm.
Hii kabisa. Sasa pale watu tucheke, tucheke.
Kwa ina maana zile sio kelele za fujo.
Sio kelele za fujo, ni furaha.
Kwa maana
Alikuwa anafurahia.
sasa kilichofanya huyu rafiki yako akimbie ni nini? Yaani
Yale makelele akajua huyu mtu kashapandisha mashetani ya Kimasai. Hapo mimi naweza kaa pale nikajeruhiwa.
oh.
Umeona? Sasa inabidi sasa na muda hiyo ushaisha sasa inakaribia kwenye saa 11 na au kwenye hapo saa 12.
Sawa sawa sawa. Sawa moja. Ni mapema tu asubuhi, okay.
Na watu wako hangover, wenzetu tukapate masupu hapo barabarani.
Mm. Da.
Kaenda zetu basi story ikaisha hivyo na Masai akajikata zake. Kwa hiyo kuna experience ambayo sijui, lakini kwa wale watu waliopitia Wamasai.
Da. Mm. Mm.
Tunaelezea hapa sio Masai jina, ni yule Masai kweli mwenye mila zake.
Mm. Oh, kwa unataka kutuelimisha kwamba kumbe katika haya mambo yetu ya kiutu uzima uweze kukutana na jambo ambalo likakufanya likakushangaza likakushtua kweli.
Likakushtua. Wala alishtushwa.
Kwa hiyo ndugu yetu siku alishtushwa na ukapata elimu kwamba kumbe Wamasai sio hawana kazi mbovu yani.
Nikapata elimu. Hawana kazi mbovu.
Yes.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni historia yangu ambayo tuliipata hapo. Hiyo ni historia ya kweli, yani sio kwamba naongopa.
Kwa hiki ni kisa cha kweli ambacho bwana alikuta rafiki yake huko Rombo, sijui ni Rombo Mombo mlekea Arusha.
Kisa cha kweli ambacho nilishuhudia. Mombo pale tunaenda zetu Arusha.
Ya, kwa hiyo ndugu zangu nadhani nimemuelewa ndugu yetu na hiyo story kusema kweli hata mimi binafsi nimepata elimu kutoka kwake. Kwa sababu sikuwa najua. Nasikia tu Wamasai wanakuwa wakorofi na katika kuchomana na visu. Na hata hapo kwa anahadithia nilikuwa nadhani mwisho wa siku yule bwana alikuwa anafukuzwa na kisu. Kumbe ilikuwa Masai, yani skopo la sukari lilikuwa limezidi. Kwa hiyo ndio maana okay. Kwa hiyo bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu, bwana, historia nimeipenda na wengine mtakuwa mmeweza kujifunza.
Asali. Sawa sawa.
Tukutane kipindi kijacho. Karibu sana.
Na bila kusahau wiki ijayo tutakuwa na mgeni wetu hapa Naye ataeleza mastori yake yaliyo ni stori yoyote iwe ni ambayo ilifanikisha au kufanikisha.
Yeah.
Ni bora sisi tuwe na mastori yetu ya town, tufurahi, tucheke kwa pamoja. Na ni mimi mtangazaji wako ni Manjosetembo, nikiwa na wangu hapa.
Mahenge Junior, Mahenge Junior, ama kwa unajua Mahenge aka Mahenge Junior. Karibu, usikose kutazama, kusubscribe, kulike na
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Bye.
Sana.